Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi ndio watu nakuwa popular kwa TikTok. Unaona hawa hapa, usione mwingine ni mwendazimu amevaa nguo ya mwanamke, usione mwingine anataka kuoga ako na kifua. Hapana, hapa wako game, hapo game, wanataka senti, wanataka hela, watu wanatuma gift, watu wanatuma flower, watu wanatuma nini. Hivi ndio watu wanatafuta kwa TikTok, na hivi ndio watu wanakuwa popular kwa TikTok. Hayo TikTok ukitaka kuwa popular hapa, kwa malaya unakuwa popular, kwa mtu wa kutukana watu unakuwa popular, kwa mwizi unakuwa popular, kwa gay unakuwa popular, kwa LGBTQ unakuwa popular, kuwa mkora unakuwa popular, pinga Ruto unakuwa popular. Yaani vitu negative negative unakuwa popular kwa TikTok. Kwa mtu wa kusengenya watu unakuwa popular. Kwa mtu wa kuleta siri za watu unakuwa popular. Kwa mtu wa kutoa uchi za watu unakuwa popular. So hizi ndio sasa popular ziko hapa TikTok. Sasa unaona Kolo hapa anajiita anajiitanga Omosh TV, ndio hiyo Omosh FM, sio Omosh Radio, sio Omosh nini, ndio huyo hapa anatafuta game, amevaa kama mwanamke. Kwa sababu gani? Watu wamtumie maua. Kwa sababu gani? Na hiyo maua ni 110 bob. At me 10 bob. One bob. Hata si 10 bob, 1 bob. Hizi anavaa kimwanamke ndio atumiwe do na wanawake. Mwingine saa nyingine amngushie kalayon universe. Eh? Gun. Mtu angusie maroses ndio hii wako game, wako mboka. Unaona bila mtu anaamka asubuhi kwenda kuuza mayai, hao wanaamka asubuhi kukuja TikTok kusengenya watu, kutukana watu, kucheza game. Unaona bila unaamka asubuhi kuuza kahawa, hawa wanakuja hapa kuuza matusi, kuuza chai. Unaona bila unaamka asubuhi suti na tai, unaenda kwa ofisi yako, unaenda shule kufundisha, hawa wanakuja hapa. Unaona hawa wanakuja hapa kufanya hizi vitu. Watu wanatafuta pesa na njia tofauti bana. Watu wanatafuta popular na njia tofauti. Wengine wanatafuta na uchawi, wengine wanatafuta na ulevi, wengine wanatafuta na ndoa za fake fake, wengine wanatafuta na usharati, wengine wanatafuta na uongo, wengine wanatafuta na siasa. Watu wako hapa TikTok na biashara tofauti tofauti. Wengine wanatafuta na kujipendekeza kwa watu. Kuna wengine ni kujipendekeza kwa watu, hiyo ndio kitu wanatafuta. Wengine ni kutoa propaganda. So Kolo na Evans wako hapo wanacheza game. Evans mwenyewe ameweka hiyo kifua yake na kama ya mende, kifua kama ya cockroach, kifua ameshikana. Tap tap, mpe gift. Kolo ameamua wacha avae nguo ya girlfriend yake kwa sababu hajaoa, ndio watu wamtumie gift. Hi. Ni sasa wanasema hii ni dare game. Yaani ukimwambia fanya kitu unafanya kitu. Ukimwambia oga kwa choo unaoga kwa choo. Ukimwambia kunywa maji ya choo unakunywa maji ya choo. Hizo ndio vitu unasikia. Unasikia hizo game zao. Hii game zao ni chafu. Ukiwaambia vaa suruali kwa kichwa unavaa suruali kwa kichwa. Ukiwaambia kula sabuni unakula sabuni. Ukiwaambia kula omo unakula omo. Ukiwaambia oga na maji baridi unaoga na maji baridi. Ukiwaambia toa nguo zote ubaki na innerwear unabaki na innerwear. Ukiwaambia cheza ngoma cheza ngoma. Ukiwaambia tukana ni hizo ndio game zao. Hizo naita dare game. Yaani kitu unaambiwa kufanya unafanya.